Kwa jina naitwa Mkaguzi Loti Madauda, natoka ofisi ya Jeshi la Zimamoto na kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kupata taarifa ya ajali kupitia simu ya katibu tawala wilaya kwamba kuna basi limeanguka maeneo ya Mto Ruhuji. Hivyo saa 6:18 hapo, baada ya kupata taarifa hiyo, tukatoka kuja kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kufanya maokozi ya ajali. Baada ya kufika hapa, tumefika hapa saa 6:26. Tulikuta gari kweli ipo mtoni, lakini pembezoni mwa mto, haijafika mtoni kabisa, ikiwa na watu watano ambao wakiwa salama kabisa, ila gari ikiwa imeumia na hao dereva akiwa hayupo, lakini dereva anasadikiwa anaitwa, aina ya kampuni ya basi ni Mwalimi. Ilikuwa linatoka Dodoma kuelekea Njombe. Maana ilikuwa bado kama kilomita 6 leo imeshaingia stendi kuu ya Njombe. Hivyo tumefanya maokozi hapa, hasa kwenye basi hatujapata majeruhi hata mmoja. Majeruhi ambaye alikuwa amepata msukosuko ambaye ni dereva bodaboda akiwa amepakia abiria wakiwa ameguswa na lori na basi, ambao lori lilikuwa likiovertake kwenye mlima, likiovertake lori kubwa kwenye mlima. Kwa maana yake alikuwa malori mawili site moja, ambao lori moja likaamua overtake mlimani uso kwa uso, sasa likutana na nini na basi la Mwalimu, ambapo dereva sasa akaamua kuepusha adha kubwa hiyo anapoelekea wapi mtoni. Kwa kuna bodaboda aliyekuwa mbele ya basi alipata majeruhi na amewaishwa hospitali wakiwa pamoja na abiria wake. Hali ya majeruhi ya kwenye bodaboda si nzuri sana. Wito mkuu kwa madereva wanaotumia barabara hii au madereva wanaotumia vyombo vya usafiri, wito mkuu ni kuzingatia taratibu na sheria za usalama barabarani ambazo zimewekwa, kwa maana kwamba wao wazisome na wazizingatie. Maana kama huu kwenye mlima hapa haparuhusiwi kuwa na nini na overtake. Lakini dereva akafanya overtaking kwenye mlima, si kanuni ya uongozaji wa gari au uendeshaji wa gari barabara kuu.